Ambavyo Mungu anatamani kutuongezea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali pengine ni kwamba kuna watu kazi yao wao, kuna familia nyingine kazi yao ni kukusanya nini? Ni kukusanya kijiji, na kwamba anapokusanya kijiji, kwamba kijiji kinahamia pale, lakini ni kwamba mtu huyo hajapungukiwa hata siku moja. Bwana asifiwe. Kwamba sana sana watu wanajiuliza, hivi yule anapata wapi vitu vyote ambavyo analisha kile kijiji kinachokusanyika kwake? Maana yake ni kwamba Mungu ndiye anayeleta, kwa sababu anajua ninaleta mahali salama, kwamba hapa ninapoleta, maana yake ni kwamba hata na wengine pia wanakuja kupona mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba kutoa kwa Mungu si hasara, kutoa kwa Mungu ni kuwekeza. Kwamba leo hii tunapojiandaa kwa ajili ya siku hiyo ya kilele cha utoaji, maana yake ni kwamba hebu usiwe na mashaka kusema kwamba nikitoa hiki watoto itakuwaje. Na habari zingine tunajifunza juu ya Hana, kwamba Hana tunatambua kwamba na yeye pia alitafuta mtoto kwa miaka mingi. Hana alitafuta mtoto kwa miaka mingi, lakini Hana hakuweza kubarikiwa kupata mtoto kwa sababu tumbo lilifungwa. Kwamba aliomba kila wakati Hana, na hata Elikana wakati mwingine akawa anamshangaa sana Hana, ambia vipi wewe mama, mbona unaonyesha kama ni yule mwanamke mlevi? Mwanamke mlevi. Akasema hapana, mimi nina jambo ninalozungumza na Mungu.